Hawa ndio washukiwa wa matukio ya kigaidi wanaosakwa na polisi humu nchini, na sasa polisi wanaomba usaidizi kutoka kwa umma. Abdikadir Mohamed Abdikadir maarufu Ikrima. Ikrima anahusishwa na uongozi wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab na lile la rais ya Arabuni kutoka Yemen. Amewahi kufanya kazi chini ya Harun Fazul, Abdi Godani, Salim Saleh Swale na Ban waliokuwa viongozi wa Al-Shabaab. Alitajwa kuhusika na mashambulizi ya Dusit D2, Westgate, Kampala na mengine tofauti katika mpaka wa Kenya na Somalia. Yeye ana uraia wa Somalia na Norway. Maalim Ayman ni mkuu wa jeshi la Al-Shabaab la Jaish Ayman ambalo lipo na kambi maeneo ya Lakta katika mpaka wa Somalia na Kenya, huko msituni Boni. Amehusishwa na mashambulizi yaliyoripotiwa maeneo hayo ya Boni ya Saba Ure na ya Mpeketoni. Pia amehusishwa na mabomu ya kutegwa barabarani katika kaunti za Garissa na Lamu. Katika shambulizi la Manda la mwaka 2020 pia alitajwa. Marekani imetoa zawadi ya shilingi bilioni 1.2 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazopelekea kukamatwa kwake. Mohamed Abdi Eden aka Mohamed Yare ni mkazi wa Garissa na wa mtaa wa Fedha hapa Nairobi. Alitiwa mbaroni mwaka 2014 kwa kuhusishwa na mashambulizi tofauti ya kigaidi nchini, kisha aliachiliwa uhuru mwaka 2017. Alienda Somalia ambako sasa anaendeleza ajenda ya Al-Shabaab. Eden anahusishwa na shambulio la Dusit D2 la mwaka 2019 ambalo watu 22 waliuawa.
We therefore welcome today's announcement, which Your Excellency will be making shortly, seeking for the arrest of wanted terror mastermind of the 2019 Dusit D2 attack.
Hapo jana DCI ilitangaza zawadi yeyote atakayekuwa na taarifa ya kupelekea kukamatwa kwake.
I am announcing a reward of up to $10 million for information leading to the arrest or conviction in any country of Mohammed Abdi Aden and any other individual who committed, attempted, or conspired to commit, or aided or abetted in the commission of the 2019 attack.
Ramadhani Kioko pia anajulikana kama Pinji ama Abu Nuseiba. Ni Mkenya kutoka Majengo Nairobi na alijiunga na Al-Shabaab kupitia usaidizi wa Ahmed Iman aliyekuwa kiongozi wa Al-Shabaab. Ahmed alisemekana kuwasaidia vijana wa Majengo Nairobi kujiunga na Al-Shabaab. Ramadhani alijiunga na Al-Shabaab mwaka 2008. Anahusishwa na mashambulizi yaliyotokea maeneo ya Baure, Lamu na Boni. Abdullahi Bulati ambaye amepewa lakabu ya Abdullahi Banati na Mustafa ni kamanda wa Al-Shabaab msituni Boni. Amezaliwa Tana River na amehusishwa na matukio ya ugaidi katika kaunti ya Lamu na Garissa na maeneo ya Pandanguo na Ziwa la Taa huko Lamu. Franklin Wallah, K24 Wikendi.